Nilikutana na nyinyi pale Rongai, nilikuwa na majonzi na huzuni sana, lakini nashukuru Mungu kwa kilio changu. Mungu ameweza kukisikia.
Maisha huendelea kwa wingi. Udongo ni mzuri, mashamba yamepanuka bila mwisho, na alfajiri huibuka kwa ahadi ya siku nyingine tulivu. Lakini chini ya utulivu huo, kitu kingine kilikuwa kinajongelea. Pole pole, kimya kimya, bila kuonekana.
Even the family, deceased family, that I'm going to do all the necessary until I catch up with the offender.
Shida ilianza si kwa kilio, bali kwa kipumziko cha sauti kilichovuma juu ya shamba la mahindi. Kilichofuata kilivunjia familia na kuacha jamii nzima ikitafuta ukweli katika vivuli. Ni mauaji ya Vivian Kajaya.
Midday, we got a report that there was a dead body. This is a scene possibly of murder.
Vivian Kajaya alikuwa na umri wa miaka 22, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika Mount Kenya University, akisomea kazi za kijamii na usimamizi. Mwana wa kike, rafiki, mwanamke mchanga aliyeamini kwa dhati katika kusaidia wengine. Lakini mwezi Oktoba mwaka wa 2024, maisha yake yalikatizwa na mwili wake ukagundulika katikati ya mashamba yaliyoahidi maisha kwa jamii aliyoitamani.
Moment nilikuwa napita hapo kwa njia, kulikuwa na shamba imepandwa mahindi kando. Saa mi kupita nikaona mwili ya mtu imelala hapo kwa hiyo shamba. Saa kitu ilikuja kwa akili yangu, mi nilifikiria ni kama maybe anaweza kuwa alikuwa analima alafu ameanguka.
Eunice, mama wa Vivian, anakumbuka mazungumzo yao ya mwisho, simu dhaifu iliyojaa upole. Kwa kumnukuu, mara ya mwisho tulipozungumza ilikuwa kawaida tu, mama na binti wakizungumza. Nilimuuliza, Vivian, kwa nini hujakuja nyumbani? Imekuwa miezi 6. Akajibu, mama, nimeshughulika sana na masomo. Jumapili zangu zinapita nikiwa maktaba, lakini tutaonana hivi karibuni. Hakuna sababu ya kumshuku, kwani Vivian alikuwa Thika, zaidi ya kilomita 50 mbali, akizingatia masomo yake. Mama yake aliamini mazungumzo hayo ya kawaida yaliyojaa joto, kicheko na ahadi ya kuonana yataishia kuwa ya mwisho. Bila mama yake kujua, Vivian Kajaya alikuwa karibu kuvuka mipaka ya usalama wa maisha aliyoyajua. Uhusiano mpya ulikamata mawazo yake, ukiendeshwa na udadisi, msisimko na labda uhalisia wa ujana. Hivyo basi, alinunua tiketi ya basi. Kulingana na waliomfahamu vizuri, Vivian alielekea Nakuru na lengo moja, kukutana na mwanaume aliyekuwa ameanzisha mazungumzo naye mtandaoni. Wameshakuwa wakizungumza kwa chini ya wiki 2. Uhusiano mfupi, tete, ambao haungeshikilia kama urafiki wa kweli, lakini uliotosha kumvuta zaidi ya kilomita 50 mbali na ratiba yake ya masomo Thika. Marafiki walikumbuka jinsi alivyojisikia wasiwasi kuhusu uamuzi wake. Vivian hakujua karibu kitu chochote kuhusu mwanaume huyo. Hakujua historia yake, marafiki zake, wala mazingira aliyotoka. Lakini uamuzi wake ulikuwa thabiti. Udadisi, msisimko na matumaini yake yalizidi tahadhari zote kabisa. Akachagua nguo yake, gauni yake ya kijani aliyopenda, kufunga begi dogo. Vivian alitoka katika mduara wa maisha ya kila siku, akivuka mpaka ambao angeanza kuandika hadithi aliyokuwa hatoweza kuikokotoa. Vivian alifika Nakuru jioni, mara tu jua lilipoanza kupunga na kuangaza rangi ya chungwa machafuko juu ya kituo cha mabasi. Alipashuka kwenye basi kwa shauku ya aina inayobeba tu mtu wa miaka 22.
Mchanganyiko wa msisimko, wasiwasi na imani isiyo na hatia. Gauni la kijani, begi dogo, moyo uliojaa matarajio. Lakini mara moja kitu kilihisi si sawa. Mwanaume aliyechelewa kukutana naye, yule aliyekuwa akizungumza naye kwa wiki chache, hakukuwa pale. Vivian alisubiri kwanza karibu na bench, kisha karibu na vibanda vidogo, kisha kwenye jukwaa la bodaboda ambapo trafiki ya jioni ilikimbia kama mawimbi yasiyo na pumziko. Alikagua simu yake mara kwa mara, ujumbe ukitumwa bila majibu, simu zisizojibiwa. Dakika zilivuta, kisha saa, na cheche ya matarajio ikageuka kuwa hofu ya ukimya. Kulingana na marafiki waliokuwa wakimfuatilia, Vivian alipiga simu ya dharura wakati huo, akisema alikuwa amesalia peke yake bila kujua cha kufanya. Sauti yake ilionyesha wasiwasi. Kitu kilibadilika kwa mwanaume huyo aliyekuwa anaenda kukutana naye. Kitu kilimfanya kutoweka bila maelezo. Saa 11 jioni, vivuli vilianza kuenea kwenye mitaa ya Nakuru na hadithi hiyo ikaanza kupindukia kwa namna nyingine tena. Mwanaume aliyepaswa kumchukua, yule aliyekuwa ametoweka ghafla, alionekana tena. Ripoti zinaeleza kuwa alirudi kumchukua karibu saa 11:30 jioni, kwenye kipindi kifupi cha faraja baada ya karibu saa moja ya hofu. Vivian alikanyaga ndani ya gari. Hakuna anayejua alifikiria nini wakati huo. Je, alihisi faraja au sehemu ya ndani yake ilihisi alikuwa akiingia kwenye hatari? Kutoka wakati huo, Vivian Kajaya hakuwahi kuonekana hai tena. Kilichotokea kati ya kituo cha mabasi na mashamba tulivu ya mahindi ambako mwili wake ulipatikana kinabaki kama shimo giza la kutisha katika ratiba ya matukio, pamoja na uwezekano tu, maswali yasiyo na majibu na hofu ya kile kilichofuata. Jioni ya Jumatatu, Oktoba tarehe 14 mwaka wa 2025, ilianza kimya katika eneo la Masi Njeri Sublocation. Jua lilikuwa laini, hewa tulivu na mihogo na mahindi ikitetemeka kwa midundo ya maisha ya kijijini. Kwenye njia nyembamba ya matope, mwanaume mmoja aitwaye Brighton Roman alirudi nyumbani kutoka kwenye kioski ya karibu akiwa amebeba pakiti ndogo ya bidhaa za chakula. Hakuna kilichokuwa cha ajabu, lakini kisha kitu kilivunja utulivu. Alipopita kati ya mahindi, aligundua mchanganyiko wa rangi zisizo za kawaida. Kijani kinachoning'inia kinyume na dhahabu ya shamba. Kile kilimvutia. Awali alidhani ni mtu aliyekaa, labda mfanyakazi wa shamba aliyechoka kutokana na jua kali. Lakini udadisi ulipunguza hatua zake. Akakaribia zaidi na utulivu huo ukamfanya ahisi jambo sio la kawaida. Kisha ukweli ulimpiga kwa baridi. Mwanamke mchanga amelala bila harakati katikati ya mashamba. Gauni lake la kijani limekaa kwa mpangilio makini, bila ishara ya mapigano, kana kwamba mtu aliweka pale kwa utulivu wa makusudi. Brighton alipiga hatua kwa kushangaa, akipaza sauti kuita msaada. Sauti yake ilivunjika ndani ya shamba tulivu. Wafanyakazi wa shamba walikusanyika, nyuso zao zikibadilika kuwa za hofu. Mtu alifikia simu. Neno lilienea haraka, na ndani ya dakika chache magari ya polisi yalianza kuzunguka barabara yenye vumbi, taa zikimeta kimya. Shamba lililokuwa na amani sasa lilikuwa eneo la uhalifu. Wachunguzi walisakanya eneo hilo kwa umakini mkubwa, na mara moja ikawa wazi kwamba shamba la mahindi si pale ambapo Vivian alikuwa amekatizwa maisha. Mimea haikuwa imesagwa, udongoni hakukuwa na ishara ya mapigano.
Hii ilikuwa kama mahali pa kutupa, mwisho wa safari ambayo hakungeweza kufikia. Ushahidi ulianza kujitokeza kwa uwazi wa kutisha. Begi lake la mkono lilikuwa limening'inizwa kwa ajabu kwenye tawi la mti karibu pale, kama kuwekwa ili mtu alione. Ndani yake kulikuwa na kadi mbili za utambulisho, kadi ya mwanafunzi ya Mount Kenya University na kitambulisho cha taifa, zote zikiwa na jina moja tu, Vivian Kajaya. Risiti ya tiketi ya basi kutoka Thika hadi Nakuru ilikuwa imewekwa kando. Ilikatwa Oktoba tarehe 12. Lakini kitu moja kilikosekana, kile ambacho kinakosekana kwa kila uchunguzi wa kisasa: simu yake, ujumbe wa mwisho, simu za mwisho, hofu zake za mwisho, yote yalikuwa yamepotea. Mwili huo hatimaye ukafunikwa kwa heshima, ulipelekwa kwenye chumba cha maiti cha Nakuru Referral Hospital kama mwanamke asiyejulikana. Habari katika ulimwengu wa kidijitali husambaa haraka kuliko njia rasmi. Picha zilizo wazi na machapisho yasiyothibitishwa yalijaa mitandao ya kijamii. Eneo la Kawangware, mamia ya kilomita mbali, mama wa Vivian, Eunice, alikagua simu yake, Facebook. Kichwa cha habari kilimkata pumzi. Mwanafunzi wa chuo kikuu amepatikana amekufa katika shamba la mahindi Nakuru. Hofu ilienea. Alijaribu kumpigia Vivian, hakuna jibu. Alipigia marafiki zake, hawakumwona. Katika ukimya huo wa hofu, kiakili cha mama kilimuonyesha ukweli kabla ya mtu mwingine yeyote. Asubuhi ya mapema alipanda matatu kuelekea Nakuru. Korido za chumba cha maiti lilikuwa baridi, lililoishika mwanga, lisilo na huruma. Alipopandisha shuka kwenye chumba hicho, dunia yake iliporomoka. Majuto na majonzi yalimshika. Katika wakati huo, fumbo lililozunguka binti yake likawa harakati ya kutafuta haki, kusababisha mchakato wa uchunguzi uliojaa hofu, huzuni na tamaa ya ukweli. Wakati Eunice alipokuwa akirekodi taarifa yake katika kituo cha polisi cha Salgaa Police Station, wachunguzi walianza kuweka pamoja harakati za mwisho za Vivian. Marafiki zake wa Thika walifichua hadithi za kutisha. Mwanaume aliyemkuta Vivian wiki chache tu kabla, uhusiano wao uliruka hatua kwa haraka isiyo ya kawaida. Zawadi, chakula, ahadi za kifahari, simu mpya yenye thamani ya shilingi milioni 11, nguo, pesa. Hadi alikusudiwa kutembelea hospitali kwa kipimo cha HIV. Huu ulikuwa muundo wa kawaida. Upendo wa ghafla, kujenga uaminifu haraka na mwaliko hatari sana. Wachunguzi walichukua rekodi za CCTV kutoka hospitali ya Thika, vituo vya mabasi Thika na Nakuru, na kila mahali ambapo wawili hao wangeonekana pamoja. Picha za kijani ziliwasha kwenye skrini, nafasi zilizojaa watu, vivuli vya giza. Mwanaume huyo alikuwa makini, karibu kutokuwapo, kiroho cha mwangaza, lakini sio bila kuacha alama. Marejeo ya marafiki, risiti, begi, kila undani ukawa nyuzi nyembamba zinazojitokeza katika uchunguzi unaokua. Eneo lililopotea gizani, zipu laini za begi la maiti la forensic zililia kama kufungwa kwa siri ya hadithi. Hata wakiwa wachunguzi wakijiandaa kuanza ufuatiliaji mwingine wa mwanaume aliyemvutia Vivian kwenye kifo chake. Upasuaji wa maiti ulianza katika chumba baridi, kilicho wazi, kisicho na hisia, kwenye mahali ambapo ukweli tu ndio unahesabiwa. Dr. Titus Ngulungu, pathologist wa serikali aliyepewa jukumu la kurekebisha muda wa mwisho wa Vivian, alikaribia mwili wake kwa utulivu wa mtu anayebadilisha ghasia kuwa ukweli. Kila jeraha, kila alama, Kila majeraha yalikuwa sentensi katika hadithi ambayo yeye pekee alikuwa anaweza kusoma. Katika fomu yake, maneno ya kitaaluma yaliumba ramani ya kupata haki. Himoraji maalum, alama za jeraha, kifafa. Mwili ulikuwa wazi. Vivian alikuwa amekandamizwa kwa mikono. Shinikizo kwenye shingo yake lilikuwa la moja kwa moja na kuacha alama zisizo za kutatuliwa zilizoingizwa ndani ya ngozi yake. Mapigo madogo ya mishipa ya damu katika macho yake yalionyesha mapambano ya kupumua. Jitihada za kukusanya hewa, pua na kinywa chake vilifunikwa kuhakikisha kilio, ombi au pumzi ya mwisho haingetoka. Kesi ya hofu ilitokeza kama vivuli tu, mkono ukifunika kinywa, mwingine ukikandamiza shingo, mapambano makali yakifanyika gizani. Hakuna uso, hakuna sifa za uso, tu mwonekano wa kimya wa hofu. Vivian alipigana, alikabiliana kwa nguvu, lakini alishindwa. Halafu ukweli wa mwisho wa kutisha ulitokea, ushahidi wa unyanyasaji wa kingono, ngazi ya ukatili iliyoonyesha si ghasia tu, bali pia ubaya wa hila. Katika chumba cha maiti, utulivu ulikuwa wa maneno yake. Muuaji alikuwa ameondoa kila kitu kutoka kwake: sauti yake, heshima yake, pumzi yake. Kisha akamwacha kwenye shamba la mahindi kilomita mbali na mahali ambapo ndoto mbaya ilianza. Alama zilionyesha wazi wakati wa mwisho wa Vivian ulikuwa wa ghasia, wa karibu na wa ukatili. Huu ulikuwa kazi ya mtu aliyekuwa na ujuzi wa kuushinda mwili, kumnyamazisha na kutoweka. Lakini kadri siku zilivyogeuka wiki na wiki kuwa miezi, ukweli mwingine ulijitokeza, wa kutisha zaidi kuliko matokeo ya upasuaji. Hakuna aliyekamatwa. Hakuna mtuhumiwa aliyejulikana hadharani. Hakuna muuaji aliyeshtakiwa. Licha ya sampuli za DNA, ushahidi wa mashahidi na ratiba iliyoundwa kwa uangalifu na wachunguzi, kesi ilianza kusogea kimya, karibu bila kuonekana, katika kaburi ambapo maafa yasiyosuluhishwa ya Kenya hulala. Na hadi leo hii, mauaji ya Vivian Kajaya bado hayajasuluhishwa. Kesi yake ambayo mara moja ilikuwa kichwa cha habari, kisha kilio cha kweli, imekuwa kitu kingine tu, kidonda cha taifa, kikumbusho cha jinsi haki inaweza kuwa dhaifu na jinsi mnyanyasaji anavyoweza kutoweka kupitia mapengo ya mfumo uliochoka, usio na rasilimali. Kifo cha Vivian hakukuonyesha tu ukatili wa mwanaume mmoja, kilionyesha pia udhaifu wa wengi. Kizazi cha wanawake wachanga wakihadaiwa kwenye uhusiano wa kidijitali, wakiamini haraka sana, kukutana mapema sana. Mfumo uliokuwa na shida kudhibiti kasi ya uvamizi wa kisasa, familia zikiachwa kuomboleza ndani ya ukimya wa hofu. Maswali yasiyo na majibu. Mama yake Eunice bado anasubiri hadi leo. Jamii yake bado inaomboleza. Kenya bado inakumbuka, kwa sababu Vivian hakuwa takwimu, hakuwa kichwa cha habari. Alikuwa binti, mwanafunzi, mtaalamu wa ndoto, mwanamke mchanga aliyeanza kuunda maisha yake, aliyechota matumaini, aliyeanua dunia yake. Na yote haya yaliishia kwenye shamba la mahindi ambalo halikustahili kujua jina lake. Jinai yake sasa inabaki katika mafumbo ya mafunzo, katika maneno ya mama kwa binti zao, katika mazungumzo mtandaoni kuhusu usalama, katika kumbukumbu ya kitaifa juu ya hatari ya kuwa mtandaoni na uhusiano wa kidijitali. Sauti ya Vivian Ilinyakuliwa, lakini mwangwi wa hadithi yake bado upo hai. Na hadi muuaji wake atakapopatikana, hadi haki itakapotolewa, sio tu kwa matumaini, bali kwa utekelezaji. Fumbo la shamba la mahindi litabaki kuwa mojawapo ya mauaji ya kusikitisha na kutisha zaidi katika historia ya karibuni ya Kenya. Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.